Haleluya. Mungu ni mwema. Tumejifunza, tumefanya deliverance kupitia mama, wanapenda kumuita mtume apostle. Apostle. Na imekuwa baraka. Nami naomba Mungu anisaidie kwa muda wangu, nikiruhusiwa na Roho Mtakatifu, nitajaribu kuwa sababu ya kufanya maombi na wewe. Lakini leo nitatamani niongee na maisha ya watu wawili watatu ambaye Mungu atanigusa, kwa maana ni Alhamisi ya ibada ya kinabii. Kwa sababu ni Alhamisi ya ibada ya kinabii, hebu kaa kihali ya kuishi kutabiriwa na Mungu. Haleluya. Leo ni tarehe ngapi? Hivi mnajua kanuni ya mwezi? Mnajua kanuni ya mwezi? Baadaye nitakwambia kanuni ya mwezi. Tunaendelea na naomba uwepo wa mtu kuwa na daftari na kalamu ni vyema. Uwepo wa mtu kuwa na daftari na kalamu. Maana tunajifunza kwa makusudi na sababu ya Mungu kwa ajili ya sababu za kimungu mwenyewe. Andika hivi: laana inayompata mtu kwa sababu ya kutokutoa fungo la kumi. Jumapili na Jumanne tulijifunza kwa habari ya namna ambavyo waletao zaka ni sababu ya kufanya kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Jumapili ile tukagusia kuona faida ya baba ili kulea na kulisha. Kwa hiyo tukaona zaka ni sababu ya chakula kiwemo. Nitakuwa na makusudi ya muhimu sana ya kimungu kufundisha kwa ajili ya zaka, na nitaomba uwe mtoto unayependa kufundishika, unayependa kula chakula cha aina yoyote. Usiwe aina ya mtoto unayependa kula chakula cha miujiza na kutabiriwa, au uko tayari kula chakula hichi ambacho ni muhimu sana na baraka sana kwako. Labda kuna vitu vingi ambavyo umevifanya kwenye maisha yako, au kuona hatua yoyote, au kuona mabadiliko yoyote. Sasa nataka nikupe ufumbuzi leo na utaelewa. Laana inayompata mtu kwa sababu ya kutokutoa fungo la kumi. Nikiongelea laana duniani, kuna laana nyingi. Laana ziko nyingi kwenye dunia. Lakini laana ambayo ni hatari ni laana ya zaka. Maana laana ya zaka ni ugumu wake, hauwezi ukaombewa ili itoke. Lakini laana ya ukoo wenu ni rahisi sana. Laana ya kutamkiwa maneno mabaya na mtu ni rahisi sana itoke. Laana ya kulogwa ama ya mambo mengine ni rahisi sana. Lakini laana ya zaka sio rahisi, na ndio inatafuna watu wengi duniani. Kwa hiyo ukinisikiliza, labda mimi na wewe tutasaidika ili tuanze kupokea baraka. Elewa, kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo laana Ya sababu ya kutokutoa fungu la kumi. Kwa hiyo nitaomba ningeelezea laana, matatizo ya laana, lakini nitaelezea baadaye jinsi laana inavyomtafuna mtu, namna laana ilivyo kwenye maisha ya mtu. Laana ni mbaya. Unajua, ni heri ufungwe na kifungo cha kufungwa mapepo ama cha kulogwa kuliko kuwa kwenye tatizo ya laana. Laana inakausha. Laana inarudisha mtu nyuma. Laana unakataliwa mpaka unajiuliza kwa nini nakataliwa. Laana inakutenganisha na aina ya watu. Ukweli usiopingika, laana inakutenganisha na watu wa baraka juu ya maisha yako. Laana inaondoa mimba. Laana inafanya usizae. Laana huwa inafanya mambo mengi sana kwenye maisha ya mtu. Laana, laana. Sasa laana ambayo inampata mtu kwa ajili ya kutokutoa fungu la kumi. Kwanza hebu tujue nini maana fungu la kumi. Ama fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ambayo ya mali ya Mungu aliyoiacha kwenye mikono yako, aliyekupa wewe. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya pesa ama ya vitu ambavyo Mungu aliyekupa kwenye mikono yako. Chochote kile ambacho Mungu anampa mwanadamu kwenye mikono yake, anatakiwa akitolee kama sehemu ya kumi. Na ndio maana ujifunze hivi, sehemu ya kumi ni kitu cha kwanza kutoa kabla ya mambo mengine yoyote. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi huwa wanakosea kwa sababu hii tu ambayo inawapa shida ya laana. Ukitokea unapokea pesa 20,000 leo, kabla haujaanza kuemea, kabla haujaanza kununua kitu chochote, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kitoke kwenye hiyo hela, anza kutoa kwanza zaka kabla ya vitu mingine. Ukitoa zaka, ukitoa fungu la kumi, alafu ndipo maemezi yaanze, ni rahisi sana na ni baraka sana kuweza kufaulu. Sasa msikilize. Fungu la kumi ina nini ndani ya maisha ya mwanadamu? Ama fungu la kumi ina faida gani ndani ya maisha ya mwanadamu? Okay, kabla sijaongelea faida yake, labda niongee hivi. Ni nani anastahili kutoa fungu la kumi? Ni nani anastahili kutoa fungu la kumi? Fungu la kumi linastahili kutolewa na mwanadamu wa aina yoyote, awe ameokoka ama hajaokoka. Unaweza ukashinda kuelewa, labda fungu la kumi lipo kwa ajili ya Wakristo waliokoka ambao wanaitwa walokole. Zaka haiko kwa ajili hiyo. Wakristo waliokoka walipata tu neema kufunuliwa. Wamefunuliwa ili kufundisha watu waweze kujua umuhimu wa zaka na kuwahimiza watu watoe fungu la kumi. Lakini fungu la kumi linatolewa kwa mtu yeyote anaishi hapa duniani, awe ameokoka ama hajaokoka, anatakiwa atoe fungu la kumi. Kwa sababu gani? Biblia imeandikwa katika kitabu kile cha Zaburi. Ukifungua Zaburi ile 150 na ule mstari wa 6. Zaburi ile 150 na ule mstari wa 6, Biblia imeandikwa, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Kila mwenye pumzi. Mwanadamu yupi ambaye ana pumzi? Mwanadamu yupi ambaye hapumui? Kila mwenye pumzi. Kwa hiyo kila mwenye pumzi anatakiwa ajue pumzi imetoka wapi. Kila mwenye uhai lazima aelewe uhai wake umetoka wapi. Sababu ya kuwa na uhai ni nani? Ina maana uhai ndio uzima kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye hana pumzi, na maana hana uhai, huyo ni mauti, amekufa. Na kila aliye na pumzi, Biblia imeandikwa ampe Bwana sifa. Nini maana neno sifa? Sifa ni kumtukuza Bwana, sifa ni mtu kushangilia, kucheza. Amani ya mwanadamu ili ashangilie na kucheza ni pale ambako ana furaha ya moyo wake. Ni pale ambapo kuna kitu kinamfanya asifu. Mwanadamu yeyote anapokuwa na kitu lazima amshukuru Mungu, lazima amsifu Mungu, acheze na kushangilia. Sasa lazima uelewe sasa kuwa na hicho kitu na mpaka unacheza na kumshangilia Mungu. Je, umekipata kwa sababu una elimu yako? Umekipata kwa sababu ni kazi ya mikono yako? Umekipata kwa sababu una biashara? Hapana. Umepata kitu fulani kwa sababu Mungu ameweka zawadi ya uzima ndani ya maisha yako. Ameweka zawadi ya uhai ndani ya maisha yako. Sasa huo uhai ambaye Mungu aliweka ndani yako haulipii. Huo uhai unampa Mungu tukufu kwa nini? Kwa lipi? Huo uhai inakuunganishaje kati yako wewe na Mungu? Ndio maana mwanadamu yeyote lazima atoe zaka. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe una dini au una dini, uwe ni mkafiri, uwe ni mpagani, uwe ni nani, lazima utoe fungu la kumi, utoe zaka kwa sababu ya ile pumzi tu ya uhai ambaye Mungu aliweka ndani yako. Sasa useme kwa sababu fungu la kumi linatolewa kwa wenye kazi, fungu la kumi linatolewa kwa wenye biashara, fungu la kumi linatolewa kwa wenye pesa. Hapana. Ikitokea kwa neema ya Mungu umepata ka 1000 hapa leo, ile 1000 uliyopata umepewa kwa sababu unaonekana unaishi. Asiyeishi hapewi. Ukitokea unafanya biashara, unataka kuuza karanga, kinachokufanya uuze karanga ni kwa sababu una uhai leo, ni kwa sababu una uzima leo, ndio maana unauza karanga. Ukifanya unauza hata mchicha, ni kwa sababu una uhai leo, ndio maana unauza mchicha. Na ndio maana unielewe vizuri sana, utaenda kupona. Na ndio maana ukitumika tumika kwa sababu ya uzima wako, ukiwa mtu unamkasirisha Mungu sana kwa kutoa fungu la kumi, na ndio maana utashangaa kesho unaamka unaumwa, hospitali unaenda, ile hela yote uliyouza jana inaishia pale, inaondoka yote. Unashangaa tu ukiamka asubuhi haujisikii vizuri, kazini hauendi. Hapo ndipo utaanza kuelewa kwamba hauendi kazini ama unaenda kazini kwa sababu umependa we kwenda, ni kwa sababu Mungu ameweka uzima ndani yako. Kwa hiyo fungu la kumi inatolewa na mtu yoyote, na asijulumie mtu yoyote kuhisi kwamba mimi sinaga hela, kuhisi kwamba mimi ni fukara, mimi sinaga kazi. Hapana, mtu yoyote ili apate uhai na uzima lazima atoe fungu la kumi. Hebu sema hivi, fungu la kumi ni uhai wangu. Ongea kwa sauti yenye uzima. Sema tena, fungu la kumi au zaka ni uzima wangu, ni uhai wangu. Haleluya. Kwa kumi tunaona sasa mtu asiyetoa fungu la kumi anaanza kuhatarisha uhai wake, anaanza kuhatarisha uzima wake.
Kumbuka, biashara kuwa hai, biashara yako kuwa hai ni kwa sababu Mungu amekupa uzima. Kazi yako kuwa hai ni ule uzima Mungu amekupa, ndio maana unaenda kazini. Ukiwa mtu ambaye hutoagi fungu la kumi, unaweza kuhatarisha uhai wako na uhai wa kazi yako. Kipengele cha pili, fungu la kumi imebeba nini kwenye maisha ya mwanadamu? Fungu la kumi imebeba nini kwenye maisha ya mwanadamu? Nisikilize vizuri sana. Fungu la kumi imebeba nini kwenye maisha ya mwanadamu? Fungu la kumi imebeba vitu vikuu viwili kwenye maisha ya mwanadamu. Namba moja, fungu la kumi imebeba akiba, hazina ya ufalme kwenye maisha ya mwanadamu. Namba mbili, fungu la kumi imebeba mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Narudia tena. Fungu la kumi imebeba vitu viwili kwenye maisha ya mwanadamu. Fungu la kumi imebeba hazina kwenye maisha ya mwanadamu. Fungu la kumi imebeba mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Imebeba hazina, I mean akiba, na imebeba mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Hazina kwenye maisha ya mwanadamu, mbegu kwenye maisha ya mwanadamu. Wewe mwenyewe unajua akiba huwa inawekwa wapi na mbegu huwa inawekwa wapi. Mahali ambako mbegu inakowekwa, mbegu inawekwa ardhini. Kwenye shamba ndiko mbegu inakowekwa. Hii nitaifafanua vizuri nafikiri Jumapili. Naomba nikusaidie kufanulia hii hapa akiba. Akiba huwa inawekwa wapi? Akiba huwa inawekwa kwenye benki, labda niseme mahali penye kwenye vitu vya hazina, vitu ambavyo vimetengenezwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia akiba, kwa ajili ya kuhifadhia hazina. Nini maana ya faida ya akiba? Ama nini maana, kwa nini hazina kwenye maisha ya mwanadamu, ama kwa nini akiba kwenye maisha ya mwanadamu? Akiba ni msaada inayomsaidia mwanadamu kwa ajili ya kesho yake. Mwanadamu yeyote anayewekeza ndio mwanadamu anayefaidika kesho. Kwa sababu ukweli usiopingika, maisha ya mwanadamu huwa ina nyakati na majira. Maisha ya mwanadamu huwa yana nyakati na majira. Kuna nyakati ya kuwa navyo na kuna nyakati ya kutokuwa navyo. Kuna wakati wa kuwa na hela nyingi na kuna wakati wa kutokuwa na hela nyingi. Kuna wakati wa kufanyikiwa sana na kuna wakati wa kutokufanyikiwa sana. Na ikitokea umefanyikiwa, kwenye akili yako na ufahamu wako huo unajua ni nani aliyekufanyikisha. Ikitokea umepata pesa, ikitokea umepata vitu vikubwa, sijui ufahamu wako na akili yako huo unajua ni nani aliyekufanyikisha. Lazima uelewe, upatapo pesa, upatapo vitu vingi, upatapo majumba na kila kitu, Biblia imeandika katika Torati ile sura ya 8, usiseme ni nguvu zako ama elimu yako, akili yako, bali useme ni Bwana Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Lazima uelewe huyu ni Mungu anipaye haya. Kwa hiyo ukiwa unapata, una utele, una wingi ambao Mungu amekubariki, hekima ya mtu ambaye anatakiwa kushinda na kufaulu zaidi ni hekima yule mtu ambaye anaweka akiba, anaweka hazina. Sasa watu wanaweka akiba ama hazina ni watu wa aina mbili ambao wanatofautiana ufahamu ama upeo au maarifa. Anaijua ya kwamba ni nguvu zake, ni akili yake, ni elimu yake, ni maarifa yake ndio imempa utajiri mwingi. Akiba yake nyingi ataweka duniani, atawekeza duniani, atapeleka kwenye CRDB ama CNB, sio mbaya. Ila mwenye kujua ya kwamba alinisaidia nipate utajiri huu nifanyikiwe, akiba yake nyingi, atajua hazina ya mbinguni, atajua kuweka kwenye akiba ya ufalme, akiba ya mbinguni.
Ili akijua kwamba aliyenipa leo atanipa kesho, aliyenipa leo ndio naweka kwake tena ili anipe. Inahitaji maarifa ya mtu kuelewa. Nitakuomba unisikilize sana leo ili upate maarifa ya msingi. Upate maarifa ya msingi ya kushinda, ya kuweza kutofautiwa na yule rafiki yako ama jirani yako. Sikia nikwambie, kama hujui hii leo utaifahamu vizuri. Kila ukipatacho leo usipokiweka kwa hekima, lazima tu utaanza kuona balaa kesho. Kumbuka niliwahi kufundisha hivi, maisha ya mwanadamu ni kama ndoto ya Farao. Maisha ya mwanadamu ni kama ndoto ya Farao. Farao alipolala aliota ndoto. Ndoto yake ambayo aliota Farao ikampa wakati mgumu kuitafsiri ndoto. Mara ng'ombe saba wanene na wembamba wamemeza wale wanene, masuke yale ya memeza, yani ikampa shida ile ndoto. Waganga wa kienyeji walipokuja walishindwa, wenye akili walishindwa, wachawi walishindwa. Kwa nini walishindwa? Ni ndoto ya kimungu ya kumwelekeza maisha ya mwanadamu ilivyo. Alipokuja Yusufu aliye na roho wa Mungu ndani yake, akatafsiri kwa ajili ya ile ndoto. Akamwambia kuna miaka 7 ya shibe itakayokuja kwenye maisha yako, na kuna miaka 7 ya njaa itakayokuja pia kwenye maisha yako. Farao akamwambia Yusufu, tufanyeje? Farao akamwambia Yusufu, tuweke akiba wakati ambapo kuna njaa, tuweke akiba. Sikiliza Yusufu alivyofanya, akasema kila raia wa nchi atoe sehemu ya 5 kwa kile atachokipata. Nenda ukasome tu Mwanzo ile sura ya 40, uendelee kusoma utaipata huko. Akaambia kila raia atoe sehemu ya 10, atoe fungu la 10, akatoa tu fungu la 5 kila raia kwa kile atachokipata kwenye shamba yake, kwenye mali yake, ili iwe akiba yake, ili siku ya njaa tutampa chakula itamsaidia. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa njaa. Raia wale ambao walitoa sehemu ya 5 hawakuwa na njaa, walikuwa na akiba. Angalia waliokuwepo Kanaani hawakujua siri hiyo. Wakina Yakobo waliteseka mpaka wakasafiri kwenda Misri kutafuta chakula. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ina miaka 7 ya kufanyikiwa na ina miaka 7 ya kutokufanyikiwa. Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kujua nimefanyikiwa leo ni uwezo wa Mungu amenifanyikisha. Nimefanyikiwa leo ni Mungu ameniinua, nibarikiwe niwe navyo. Sasa lazima uelewe akiba yako unaiweka wapi, ili kesho hali inapokuwa ni ngumu uweze kudraw kwenye akiba yako, uweze kudraw kwenye akaunti yako. Sasa uliweka wapi? Muulize mwenzio hapo ulipo, jirani yako, rafiki mzuri, muulize tu, wewe akiba yako kipindi Mungu aliyekupa uliweka wapi? Biblia inaandika ukweli usiopingika. Mungu si mchoyo. Mungu amempa kila mtu. Hakuna ambaye hajawahi kupata hapa. Kama una 5,000 leo, si kwamba hujawahi kupata 5,000. Kama hauna 10,000 leo, si kwamba hujawahi kupata 10,000. Kama huna 20,000 leo, si kwamba haujawahi kupata 20,000. Kama hauna 500 leo, si kwamba hujawahi kupata 500. Wakati ulipata hiyo 500, uliweka wapi ili uende ukaidraw leo tena? Leo hii mtu ambaye ana hela, kama benki yake ya CRDB na hela, ataenda akachukua ATM kwa maana aliweka pale. Lakini ambaye aliyepata 10,000 akuweka benki, akiwa hana hela, hana hela kweli kweli na anateseka maana kuweka akiba. Sasa basi nisikilize vizuri. Fungua Mathayo. Fungue Mathayo. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Biblia imeandikwa hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba. Nondo Biblia inatuambia nondo. Nondo si nondo ya kujengea gorofa. Nondo sio nondo ya kujengea zege. Kwenye kitabu cha Isaya nitakupa vizuri Jumapili. Nondo huwa ni kamdudu fulani, huwa kuna mdudu fulani mharibifu huwa anaharibu, anaitwa nondo. Nitakupa andiko lake. Nondo ni mdudu ambaye anaharibu sana, ambaye anaitwa nondo. Biblia inatuambia hapa kuna kutu viharibipo. Kutu ni namna ambavyo vitu vinachakaa, havitamaniki tena. Wevi wavunjapo na kuiba. Mwizi ni nani kwenye Biblia? Yohana 10:10, mwizi huja na kuiba na kuharibu. Lakini mwana wa Adamu alikuja tu na uzima Kristo nao tele. Mwizi ni shetani. Shetani ni mwizi anayeiba. Shetani yuko wapi? Anakaa wapi? Shetani yuko duniani, yuko kuzimu, akiwa anafanya kazi hapa duniani. Anaharibu maisha ya watu, anaiba, anaiba. Ndio maana unachokifanya na unachokipata ni tofauti. Adui anaiba. Kwa Biblia inatuambia tusijiwekee akiba duniani. Akiba duniani, akiba duniani, akiba duniani, akiba duniani. Akaja kusema mstari wa 20, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusioharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21, kwa kuwa hazina ilipo, hazina ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Hazina ilipo ndiko moyo utakapokuwapo. Roho itakuwepo pale kwenye hazina yako. Kanisa, nieleweni vizuri sana. Mungu ni roho, Mungu siyo mwili. Shetani ni roho, shetani siyo mwili. Uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni katika roho, na baraka kati ya Mungu na mwanadamu ni katika roho. Huwa ndivyo vinatoka rohoni, vinapita nafsini, vinatokea mwilini. Mashambulizi kati ya shetani na mwanadamu sio mwili, ni roho. Vinatoka rohoni, mashambulizi yanaanzia rohoni, yanapita nafsini, yanatoka mwilini. Kwa hiyo kinachobarikiwa hapa ni roho na kinachoshambuliwa hapa ni roho. Kinachobarikiwa ni roho, kinachoshambuliwa ni roho. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mwanadamu kushambuliwa kulingana na mahali ambapo anakoweka hazina yake. Am I talking to somebody? Sema amen. Sema tena amen. Kuna namna mwanadamu ikawa ni rahisi sana kwake kushambuliwa kwa sababu ya namna ambavyo ama mahali ambapo ameweka hazina yake. Nisikilize vizuri sana. Ni Mungu anataka kusaidia. Nikiwa ninaweka hazina nyingi CRDB, bila shaka manager atanijua. Bila shaka watu wa CRDB watanijua, huyu ni mteja wetu. Kila Jumatatu anapeleka hazina pale. Kila Jumatatu anapeleka hela pale. Kila Jumatatu anapeleka hazina pale. Watanijua, wakinijua wanajua mwenye pesa, wanajua pesa zangu napeleka, wanajua akaunti yangu. Ni rahisi sana wafanye mazungumzo na mimi, ni rahisi sana waongee na mimi. Wamenijuaje? Wamenijua kwa sababu ya akiba zangu ambazo nazipeleka pale. Shetani ana urahisi gani wa kumjua mwanadamu? Ni pale ambapo anapokuwa anawekeza kidunia, namna ambavyo anachokipata anaweka. Akipata hichi anaweka, akipata hichi anaweka, akipata hichi anaweka, akipata hichi anaweka. Lazima shetani anatawala dunia, anajua kuna Mwakwangwale, kuna Amina, ana akiba nyingi hapa duniani. Ina maana roho yako ni rahisi shetani aijue kwa sababu ya hazina ambayo umewekeza duniani. Nafundisha watu ambao they are very perfect, wananielewa vizuri. Sema amen. Sasa kwa sababu ya mali uliyowekeza duniani, you are client, wewe ni mteja wa shetani. Wewe ni mteja wake.
Kwa maana hazina yako ni nyingi duniani. Anaijua, anaifahamu, wewe ni mteja wake. CRDB ukiweka hela kutosha, watakuita waongee na wewe kama mteja wao uliweka hazina nyingi. Wakiangalia benki zote zingine zote, wao ndio umewekea hela nyingi, wewe ni mteja wao. Watahitaji wafanye mazungumzo na wewe. Kuna mikataba watataka wafanye na wewe. Shetani baada ya kujua umewekeza sana duniani, lazima akufate. Maana roho yako, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Ipo duniani na shetani anaketi duniani na kiti chake cha enzi kipo duniani, lazima akufate. Uhusiano wako kati yako wewe na shetani, hata usipotaka atakuja, maana anajua nyumba, anajua gorofa yako, anajua gari lako, anajua nyumba yako, anajua baa unakoenda, anajua namna, yani anajua mavazi yako, anajua kila kitu. Ni sababu ya kuja kuongea na mteja wake ambaye anawekeza kwake. Nani naongea naye? Mashambulizi yanaanza kati yako na shetani. Sasa wewe ni mlokole vuguvugu ama Mkristo baridi. Mkristo baridi, ukiwa unaomba nyumbani kwako, shinda Baba kwa jina namkemea shetani, alafu unalala. Anakuambia wewe unanikemea mimi ambaye ndo unaweka hazina zako zote, yani akiba yako yote, nyumba yako ile pale, ndani yako ile pale, alafu unanikemea mimi ambaye mali yako yote ipo kwenye benki yangu. Yaani na kale kagari kako kapo kwenye benki yangu. Kale kajumba ambao umeanza kujenga jenga hapo kwenye benki yangu. Alafu unaanza kutukia kiburi unanikemea. Akiona hivyo mara kwa moja ajali, kagari kanaharibika ama kameenda tu kwa garage akatokage tena. Mahali ambako mwizi, pale ambako yani wewe kuliko kuweka uhusiano na mimi, na ndio maana unaweza kushangaa tu kwa sababu umeweka kwenye akiba yake, manager, mkurugenzi wa benki hata kuja, anatuma wafanyakazi wake, anatuma manager. Lazima shetani anajua hapa duniani mteja wangu amewekeza sana, anaanza watu walibeba roho yake kukushawishi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Manager haji, mkurugenzi wa benki haji, anamtuma afisa masoko, anamtuma sijui nani mwalimu, mnataka walimu anatuma sijui nani aongee na mteja. Mara shetani anakugusa mioyo ya watu ambao wamebeba roho, wanaanza kukugusa ndugu, unajua mali hapa dunia leo kutafuta bila kwenda, bila elizi, bila kanini ni issue, ni tuendepo kwa mganga. Sikia nikwambie, wengi mmeenda kwa waganga hapo wameshawishiwa. Umeshawishika. Ukachukua hatua na wewe ukaenda kwa kienyeji, mganga inategemea. Shetani akaangalia takiwa afanye masharti fulani, afanye vitu fulani, lakini wewe unaenda kwa mganga lakini huko una roho wa Mungu ndani yake. Yaani unaenda kwa mganga lakini huko una nafasi kwa kumpenda Mungu. Ukipewa masharti na mganga huyataki, wakati huko una, kwa nini umeenda? Kwa nini umeweka mali pale? Unataka sasa at least ukienda kwa kwambia unajua duka lako lina zindiko. Kwa nini unahitaji zindiko? Nataka sasa ile mali yako ilindwe na shetani. Kwa maana umewekeza duniani, lazima sasa tukuwekee ulinzi. Ulinzi wenyewe tuweke zindiko, mapepo yaje pale. Kwa sababu umejenga hapa, na kwa sababu umejenga hapa tuweke ulinzi, mapepo yaje hapa ili jua iwe sehemu ya mali yao. Sikilize vizuri. Baada ya hapo, na ndio maana kuna watu wamejenga wakaenda kwanza kwa waganga wakawapa dawa ya kuwepo pale. Unashangaa anaanza kuambia unajua unafuata sana wachawi, waganga wanakufuata kwa sababu una hazina yao. Yaani ukipata hata 2000 yaani ukipata tu 2000 bila kutoa zaka, ushakimbia wapi wapi wapi. Kama ni mnywaji wa pombe piga.
moja. Ukipata tu 2000 ushaenda wapi chips? Ukipata nini umeshaenda wapi? Yaani mtu akikubariki hapa hela leo, sikia niwaambieni ukweli tu, chakula, mavazi, ijapokuwa ni sawa kuvaa, lakini kwa protocol ambayo nitakufundisha, vyote ni vya duniani hapa. Na apendaye dunia, dunia itapita na mambo yake yote. Apendaye dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Lazima uelewe kuna technique, kuna namna unakoishi na Mungu na vitu vya dunia utavimilikije na ukiwa na Mungu hapa. Nisikilize vizuri. Sikilize vizuri, sikilize vizuri. Baada ya hapo shetani anakuwekea block pale. Anajua huyo kuendelea hapa ni lazima niweke mkataba na yeye. Lazima niweke mkataba na yeye. Hazina uliyoweka duniani shetani anakufuata. Sasa yule ambaye ana busara na hekima kujua kwamba aliyenibariki ni Mungu, amenipa 100,000 leo, natoa 10,000 yangu naenda kupeleka kanisani ama nafanya kazi ya Mungu, anakuwa anajua nimeweka akiba mbinguni. Ile akiba uliyoweka mbinguni, Mungu anakuwa anajua mwanangu niliyemtuma duniani, niliyembariki 100,000, ameniletea 10,000 nimtunzie. Anakuwa anajua share kati ya mali yako na ya kwake ili ailinde. Anajua mwanangu aliyoko fulani. Kinachokupresent na kutambulisha kama uko hai unaishi ni zaka. Waliyekufa watoe zaka. Kila mwenye pumzi atakia msifu Bwana. Ukiwa hautoi zaka, Mungu anajua amekufa, hayupo. Ukitoa tu zaka, anajua neema tulimtuma, ameleta, mwekeni kwenye akiba yake. Maana mwanadamu alikuwepo duniani, mbinguni kabla hajaja duniani. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake kwamba naenda kuandalieni makao. Ina maana kuna makao ya kila mtu aliyoko hapa. Lazima zaka yako inakutengenezea sehemu yako ambayo ulikuwepo mbinguni. Natamani Mkristo mpaka akili yake utanielewa, na nitakuchambua akili yako mpaka utaelewa na utaanza kujua faida na tatizo ambayo inakufanya utoe zaka. Sasa wale ambao wakipata hela, bahati mbaya kwa wale ambao wakipata hela akiba yake ni kwa mganga wa kienyeji. Akipata hela, unajua mtu leo anakuomba hela ili aende kanisa, aende kwa mganga. Anaandaa safari ya Sumbawanga kwa mganga, anaandaa safari ya kwenda Ukerewe kwa mganga, anaandaa safari ya kwenda ya kwenda Kigoma kwa mganga wa kienyeji. Wale wakiwa ambao wamewekeza sana kwa waganga wa kienyeji, Biblia imeandikwa katika mambo ya Walawi ile sura ya 17 na mstari wa 7. Lazima ndio wale unaona usiku wakilala wanaanza kufatwa na majini na kuanza kujamiana nao. Sikia nikwambie, kuna mahali umeilipa mwenyewe ya kuwa na mwanaume wa kiroho. Usipokuwa na hekima ya kujua kuitunza ama kuibeba hii pesa, kuna mahali unamlipa. Yaani wewe mwenyewe ndio unaoa mwanaume kwa pesa yako. Usiku anakujia tu, hauwezi ukaolewa tena, maana tayari una mwanaume wa kiroho ambao ulimtolea mali mwenyewe. Kuna mwingine una mwanamke wa kiroho ambaye ulitoa mali mwenyewe. Ukilala tu anakuja, ukipata mahusiano anakutenganisha, ukipata mwanaume anakukorofisha. Kwa nini? Ile akiba yako ulipeleka kwa waganga wa kienyeji wakakuuzia majini. Na nani amefika mambo ya Walawi? Nataka niende, maana somo hili Mungu anisaidie. Huwa napenda kuishia njiani, lakini sitaishia njiani, maana nataka nimsaidie mtu. Nataka Mungu asaidie mtu. Tutarudi hapa kwenye Mathayo baadaye. Walawi ile sio, hebu fungua mambo ya Walawi. Nafikiri ni mambo ya Walawi. Funga mambo ya Walawi. Ile sura 17 na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usherati na wao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Nani amefungua? Wala hawatatoa. Soma tena. Hebu soma na wewe.
Mambo ya Walawi sura ya 17 kuanzia mstari wa 7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili wafanye uasherati nao.
Ndiyo. Sababu ya majini kuwafuata ni kwa ajili gani?
Wametoa sadaka kwao.
Wametoa sadaka.
Maana angalia ndoto zako. Angalia ndoto zako. Kama wewe hukutoa sana huko, labda ndugu zako walitoa sana. Ushagaolewa. Na ndio maana wengine kama yeye hakutoa kwa waganga wa kienyeji, lakini walitambikia sana, babu yake ndio mume wake. Babu yako ambao ulitambikia sana ndio mume wako. Zaka, kama hujajua siri ya zaka, mimi nakwambia utahangaika kutafuta suluhisho mpaka utashangaa hivi ni nini? Na naomba sana hii zaka, kama hujafundishwa vizuri mambo ya zaka. Hey. Utakuwa tu unajiuliza maswali 150, 70, utajiuliza sana. Na ndio maana mtu asipojua hekima hii, ndio maana kuna wale ambao akiwa na wakati mgumu anaenda benki kukopa benki. Nisikilize vizuri. Yule ambaye ana wakati mgumu anahitaji pesa ya biashara, anahitaji pesa, anaenda benki. Anapoenda benki kukopa benki, lazima uelewe hivi, benki ni akiba ya pesa ya mtu aliyeweka pale duniani. Ile pesa ambayo umeenda kuweka benki pale ni ya nani? Si ya wenye benki. Sio ya wenye benki. Nataka nikufunulie siri ujue. Na ndio maana almost ya watu wanaokopa pesa benki, wengi wao wanafilisiwaga. Nisikilize vizuri. Ile pesa si ya mwenye benki, ile pesa ni ya watu ambao wameenda kupeleka akiba zao pale. Sasa yule ambaye alipeleka akiba pale, kumbuka mahali hazina ya mtu ilipo ndipo roho yako itakapokuwepo. Zile akiba aliyepeleka benki, shetani anajua huyu ana akiba za kutosha duniani ambako ni kwangu. Roho wa shetani iko nyuma yake. Naongea na nani? Naongea na nani? Roho wa shetani yuko nyuma yake. Unaenda benki kukopa benki, wana draw pesa benki kwa yule ambaye hazina na shetani namjua huyu ni mteja wangu ambaye ameweka akiba zake hapa duniani, ambaye ni kwangu mimi. Unaenda wanakudraw kama ni milioni 10, kama ni milioni 20, wewe huyo unachukua unabeba. Ukibeba hiyo hela moja kwa moja unaanza kufanya biashara. That big mistake. Kanuni ya akiba, kanuni ya akiba ili ufaulu lazima itumike kwenye matumizi ya akiba. Ndio maana kuna watu wanatumia pesa ya akiba kwa matumizi sio kwa ya akiba. That is the problems. Laiti ningekuwa nafundisha ya watu wananielewa. Wamekaa wananisikiliza. Hii itabidi ifundishwe hata kwa wafanyabiashara. Ningekuwa nafundisha kwa wafanyabiashara ama sema nafanya biashara, wangejua siri ambayo naongea na wewe. Wangejua siri. Sijui sana lakini mimi naelewa. Asilimia ya wengi waliokopa pesa benki, kwa sababu wajue siri hii na kuingiza kwenye biashara, wengi wao wanapataga wakati mgumu kurudisha pesa kiasi kwamba anaweza kauziwa hata asset yake aliyeweka. Sasa jiulize, umeweka asset ya duniani, umepokea akiba ya duniani ambayo nyuma yake shetani ndo amesimama pale. Maana ni mali ya duniani. Hauna sapota yeyote ya akiba ya mbinguni kwa vile vyote ambavyo umevifanya hapa. Umeweka nyumba ambayo iko duniani, ambako shetani amekaa duniani, anajua umewekeza duniani kwake. Na ile nyumba ulivyoijenga hakuwaiga hata kuiwekea zaka. Ina maana haina ulinzi wa kimungu, ina maana haina connection ya Mungu kujua kwamba mwanangu ambaye nimemtuma duniani amejenga nyumba. Maana ile pesa uliweza kujenga hata zako hujitolea. Unaipeleka tena kwenye akiba ya kidunia ambayo shetani anajua ni yangu na ni yangu. Almost vyote ni vyake. Unapoichukua hii akiba ya kutoka benki, moja kwa moja tena unaenda kwenye biashara yako, ukikutana na mchungaji akakwambia toa zaka, ni adui yako. Akikwambia tu itolee zaka hiyo, unamchukia.
Maana benki utataka kukopa milioni 100, milioni 60. Mimi nina rafiki yangu mmoja, sina haja hata kumtaja jina. Ni rafiki nampenda, nimpenda, nampenda mpaka leo nampenda, nakumbuka hii nampenda, nampenda, I love him. Alipotaka kuchukua pesa benki, nikaongea naye kiurafiki, nikamwambia hivi, mimi Mungu alinifunulia sana kwa ajili ya mambo ya akiba. Nikamwambia na wewe ni rafiki yangu, kwa sababu hiyo utakapochukua tu hiyo pesa tu, naomba tu omba uaminifu niite. Ukiniita nitafanya mambo matatu ndani yake. Namba moja, kwenye ile pesa itoe sehemu kama fungo lako la kumi ije kanisani. Yaani inakuwa ni akiba yako umeweka mbinguni. Kwa maana umechukua akiba ya watu wa duniani, unataka kufanya kwenye matumizi ya duniani ili iweze kuwa na nguvu na ulinzi ndani yake, isiliwe na nondo na kutu, itoe sehemu yake. Uitena namfundisha itoe sehemu yake, uilete mbinguni, uiweke mbinguni. Ukimwambia mtu aiweke mbinguni wapi sasa? Si kanisani. Anajua mchungaji, yaani anaona kama Morris anaitaka. Wakati unamwambia ailete mbinguni, ailete hivyo, wewe mbingu ni wapi? Hivi mbingu yako wewe ushafika mbinguni? Kufika kwako mbinguni mpaka ufe. Mbinguni ni hapo ulipo. Unapofika kanisani hapa ndo mbingu. Kama haujui siri ya mbingu ya kanisa na to do better at church, ndio maana mtu anaangamia. Mbingu ndo kanisa. Sikia nikwambie, niliwahi kuongea hivi, Tanzania ina Burundi ndani yake. Tanzania ina Marekani ndani yake. Tanzania ina Kongo ndani yake. Tanzania ina Rwanda ndani yake. Tanzania ina Kenya. Hakunaga balozi wa Marekani? Eh? Hakuna balozi wa Kenya? Hakuna balozi wa Burundi? Ukifika pale umefika Tanzania, umefika Burundi. Burundi iko wapi? Eh? Ipo ndani ya nini? Ya Tanzania. Ina maana ubalozi wa Burundi ama ubalozi wa Kongo upo kwenye ardhi ya Tanzania. Ukifika pale kuna bendera ya Burundi ndio inainuliwa pale. Na wewe ukienda pale unaulizwa na maswali, lazima uwe na visa kwenda pale. Na ndio hiyo, na ndio maana mbingu, Biblia imeandikwa hivi, tutaenda zaidi. Mahali ambako Mungu alipopachagua, elekezeni nyuso zenu pale, pelekeni zaka zenu pale. Kanisa ni mahali Mungu alipopachagua, ni mbingu ndogo iliyopo duniani ambako Mungu anashuka pale kupokea baraka zenu. Mungu anashuka pale kuachia baraka. Mungu anashuka pale kufanya kila kitu juu yako. Na ndio maana Israeli iliteseka sana, Israeli ililia sana, Mungu akushukaga Misri, maana hapakuwepo na mbingu ya Mungu kushuka pale. Kanisa ikuwepo Israeli, Misri ikuwepo kanisa pale. Walilia, waliteseka, wanalia, Mungu anawasikia kilio chao. Atashuka wapi? Hakuna madhabahu, hakuna mbingu pale. Alienda akashuka ndani ya Musa, ndo akamwambia nenda. Am I talking to somebody? Na ndio maana mtu yeyote akianza kudharau ardhi ya kanisa ni mauti yake. Akianza kudharau tu kanisa ni kufa kwake. Akianza kudharau mtumishi wa Mungu ni kufa kwake. Nikamwambia chukua hiyo, peleka mbinguni, iwe akiba yako ya mbinguni ili kulinde hapa kwenye mambo ya duniani. Nikalala, nikatuma na message, sikujibiwa tena, uhusiano ukakatika. Nikasema it's okay. Sasa leo kinachoendelea, baba na mama, dada na kaka, sisters and brothers, ili neno liwe maalum kwenye maisha yako. Usipoelewa itakuwa ni shetani amekufunga usiweze kuelewa. Siri kubwa ya akiba. Baada narudi kwenye Mathayo kule kule. Mungu anaongea na mwanadamu Aweke akiba yake mbinguni ambako ni kanisani, ili kulinda maisha yake. Kwa hiyo fungu la kumi ni akiba kwenye maisha ya mwanadamu. Fungu la kumi ni zaka kwenye maisha ya mwanadamu. That is protecting you, inakulinda. Ukiwa mwaminifu sana sana wa kutoa fungu la kumi, Mungu anakuongezea. Fungu la kumi is like you are doing the business wewe na Mungu. Maana kadiri unavyotoa fungu la kumi, Mungu anakuwa anajua fulani anaendelea kufanya vizuri. Kadiri unavyolipa zaka, Mungu anajua fulani anazidi kufanya vizuri. Anatakiwa aongezewe, anatakiwa afanyikiwe, anatakiwa ainuliwe. Kadiri unavyotoa fungu la kumi, Mungu anaendelea kujua fulani anafanya tena. Naona akiba yake kumwekea. Naona akiba yake kumwekea. Ikitokea, when it happen, ikitokea, hebu niangalie, nataka nikusaidie. I want to help you. Naomba nikusaidie. Ikitokea tatizo lolote limeibuka kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya chochote kile, Mungu anajua huyo anastahili ulinzi, anastahili msaada. Lazima Roho wa Mungu atumwe, malaika atumwe, msaada utoke kwa ajili yako. Mfano, Rama shaka niriboshika kapa. Nyumbani kwetu ni hapa Mwanza. Ninaishi nyumbani kwetu Mwanza, ila nina chumba changu ambacho nimekiweka Mwanza hapa. Kwa baba yangu na mama yangu na chumba changu ambacho nimewekwa, mimi naishi pale. Lakini nimepata kazi, nimeenda Arusha kufanya kazi. Nimeenda Arusha kufanya kazi. Niko huko huko nafanya kazi, situmi 100, situmi 200, siwekezi, sifanyi chochote. Kile chumba kwanza kitapata kutu, kitaharibika, maana sikitengenezi. Hakuna hela yoyote. Napigiwa simu na baba, jamani situme, tuma hela, tuma hela ya tutengeneze chumba chako, tuma hela, mabati yanaharibika kwenye nyumba yako, tuma hela tuwezeke, tuma hela maana kuna maji yanapita yanaharibu ukuta, tuma hela. Situmi hela, kutu inaanza kuharibu. Napigiwa simu, hii simu anakupigiaga wewe ni nani? Is a pastor, mchungaji anapohubiri ndio anakupa mawasiliano, ndio kuna hichi na hichi na hichi fanya kwa ajili ya nyumbani kwako ulikotoka. Wewe unachukulia kawaida. Ikatokea ile nyumba ikaanguka. Ile nyumba ikaanguka isiwe na chochote kile. Sasa wewe mtoto unataka kurudi nyumbani kwenu, hakuna mahali, imeshaanguka, utaishi, utasaidikaje? Au mfano itokee basi, ama mfano itokee huko Arusha umepata tatizo la kufungwa, huko Arusha umepata shida, unaanza kupiga simu nyumbani, jamani na shida, nitumie hata 300,000. Wanakuambia sasa, baba wewe toka ulivyoenda kufanya kazi haujatumaga hata hela yoyote, sasa tufanyeje? Basi naomba uze ile nyumba yangu. Nyumba yako wapi? Nyumba yako sishapo rekebisha. Yaani tuuze nini angalau ili tukusaidie kukutoa kwenye kifungo cha jela? Tuuze nini ama tuende kuchukua hela wapi ili tukutoe kwenye shida ulionayo? Sikia niwaambieni, ni rahisi sana mwanadamu aliye na shida ya magonjwa akapona. Ni rahisi sana mwanadamu aliye na shida mbalimbali akasaidika. Na kuna magonjwa mengine yakitokana kwa sababu ya zaka, utaangalia hapa hayaponagi. Nitakwambia laana za zaka ambazo yani magonjwa yanatokana kutokulipa fungu la kumi. Nitakwambia. Wanakuwa tutamsaidiaje huyu? Hakuna cha kumsaidia. Kwa sababu hakuna alichoweka huku, unaharibikiwa huko huko. Na ndio maana mtu aliyepata hela nyingi, hela inaanza kudidimia, utajiri unaanza kushuka. Anakuja kanisani tumuombee. Unamwombea, Mungu anakuambia ni kweli ameokoka, lakini kuja mbinguni si lazima awe na hela.
Kuja mbinguni, hata maskini Lazaro alienda mbinguni, shida yake alivyokuwa navyo miaka ile na majira ile. Kwanza hata kiti cha kanisa kununuaga, hata kusaidia mtu kwa ajili ya mambo hamna. Kuna watu mlipewaga hadi michango ya kanisa mchangie, mkaona dharau. Yaani huyu hana chochote hapa. Yaani hata kiatu cha mchungaji hajawahi. Yaani wakiangalia kwenye ufalme CV yako haupo, kwenye akaunti ya mbinguni akiba hauna chochote. Na ndio maana kumsaidia mtu ili ainuke kipesa inategemea na rehema za Mungu juu ya maisha yake. Na wale ambao wana hakika kujua mimi nina account benki, nina akiba benki, akiwa na shida leo, Mungu kumbuka zile zaka zangu. Kwa maana 100 mbele za Mungu ni kama milioni 1. 100 tu, shilingi 100 ni milioni 1 mbele za Mungu. 10,000 ni kama milioni 100 mbele za Mungu. Ukiwa unatoa hela ya kutosha, yani una maana wengine ambao sadaka zenu ni 150, mtu anza kuwa viwango, anza kujua lazima niweke akiba ya kutosha. Mimi ya sadaka yangu nikianzia 2000, 5000, 10,000, 1000 kwenda mbele. Fika hatua jiwekeze, jiwekee hazina ambayo itakuwa msaada kwako. What is going to help you ni kile ambacho umekiweka hapa leo. Akiba yako ndio msaada wako. Hii imewajenga Wakristo wengi, haipo kwao haya. Ni rahisi apate muujiza kuombewa, ni rahisi apate muujiza wa namna yote, lakini muujiza wa pesa Mungu anaangalia CV ya akiba yake. Hana hazina. Na ndio maana hata benki, na ndio maana hata serikalini, serikali ukiwa mfanyakazi wa kiserikali, ukiwa mfanyakazi wa serikali, ule mshahara wako lazima waukate waweke kwenye akiba. Kwa nini wanafanya hivyo? Wao wanajua ile ambao unapataga wao unakulaga vibaya, siku ya mwisho wako ile akiba yako ndio itakujengea nyumba. Na ndio maana kuna ambao umejenga baada ya kustaafu. Naongea na nani? You are not a good customer to God. Yaani wewe sio mteja mzuri mbele za Mungu. Mgeukie mwenzio mwambie wewe ni mteja wa Mungu, wewe ni mteja mzuri kwa Mungu. Mwambie wewe ni mfanyabiashara, mshike mkono hata kama elewe. Mwambie wewe ni mfanyabiashara mzuri mbele za Mungu, wewe ni mteja mzuri mbele za Mungu. Una akiba zako nyingi ambazo Mungu anazijua kwako. Wewe ni mteja mzuri. Ndo sababu ya umaskini. Mtu atoagi zake lazima awe maskini. Sikia nikwambie, kuwa tajiri sio kwa sababu unafanya kazi. Nitakufundisha. To be rich is not about you have work. Unaweza kawa lakini yani maskini kuliko ambao wana kazi. Haleluya. Kuwa tajiri sio kwa sababu eti wewe una biashara, hapana, au una elimu, hapana. Usipokagua na kuchunguza kwa ajili ya uaminifu wa zaka, utashangaa ulifanya kazi miaka 50 ukastaafu. Ukistaafu ile la kustaafu na nyoka ukaiharibu na hakuna chochote kile. Laana ya kwanza ya mtu asiyetoa fungu la kumi, laana ya kwanza ambayo anaipata mbele za Mungu, namba moja, nafikiri nitaishia hapa leo. Laana ya kwanza ni laana ya Mungu, laana ya wizi, na maana kuwa mwizi mbele za Mungu. Ni laana ya kuwa mwizi mbele za Mungu. You are a thief. Ni laana ya kuwa mwizi mbele za Mungu. Nini sifa ya mwizi? Nini tabia za mwizi? Ukiongea mwizi, ukiwa kama utoaji zake elewa ni mwizi. Na ukijua ni mwizi, anza kuangalia tabia za mwizi zikoje. Namba moja, mwizi ni mtu mwenye mashaka. Mwizi anaga utulivu, ana mashaka.
Mwizi ni mtu mwenye wasiwasi. Mwizi hata kama akiwa na hela mfukoni, hela yake mpagi utulivu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye ni mwizi akipata hela tu hapa anaiharibu vibaya vibaya, anaharibu haribu, yaani anaga maana zile pesa, maana anajua si zake, ameziiba. Naomba unaelewa sifa ya mwizi. Na ndio maana wewe ni mpole kwa sababu hauna hela. Ukipata tu hela, sauti ya mwizi inapiga, mwizi amebeba, ameiba hela, ameiba hela. Yaani ile hela haitakaa mfukoni kwa utulivu. Maana mwizi ana wasiwasi, anajuaga kama anavyoiba na ataibiwa. Mara ukiona nini socks utanunua mpaka zitoke tu ili utulie. Yaani unanunua vitu ambavyo vina mpango, vitu ambavyo kuviandaa, vitu ambavyo vina bajeti yako. Yaani wewe ukipita tu hichi kiatu kikubwa umo, nitakuwa nacho, nitakuwa nacho. Sio utakuwa nacho, ni kwa sababu ni mwizi. Mwizi anaka utulivu wa kufanya kitu. Naongea na nani? Yaani ligauni ambayo ni kubwa hili nitakuwa na. Yaani kila kitu ukifika tu hapa nataka ninunue ya maziwa haya. Ukifanya, yaani mwizi anaka utulivu na pesa mfukoni. Are you as if? Mgeukie mwenzio. Unaona eh? Wewe ni cheki. Wewe ni mwizi. Sinifanye ni cheki, I'm serious. Haleluya, mpige Yesu makofi. Hiyo ndio tabia ya mwizi. Utashangaa anatembea anaweka mkono mfukoni, maana anaogopa asiibiwe. Kwa hiyo hiyo ni laana na kuingiza kuwa mwizi. You are as if. Unakuwa mtu mwenye mashaka, wasiwasi. Mwizi ukiwa unakata mahali unakula, unakula tu kwa wasiwasi, nitaanza kukamatwa hapa. Yaani hata kama vijaisha unaacha chakula na hujashiba unaondoka. Unaondoka, na ndivyo unafanyaga hotelini wewe. Eti una maintain eti silagi sana. Hapana, wasiwasi. Maana mwizi na Mungu anakuambia wewe ni mwizi, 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 wewe ni mwizi. Unakuwa na wasiwasi ya kula. Sifa ya pili ya mwizi, mwizi lazima apigwe. Apigwe. Yaani hapa tukisema tu mwizi, mwizi, na mwenye shoka, na mwenye fimbo, na mwenye kiatu, anajua mwizi anapigwaga. Mwizi ni kupigwa, mwizi anapigwa, mwizi anapigwa. Sasa sikiliza sasa, mwizi anayekuita mwizi nani? Ni Morris. Kwa sauti mwanangu. Ni Mungu anayekuita mwizi, na maana unatembea mwizi, mwizi. Nini itakupiga? Kitachokupiga ni nini? Kila kilichoishi duniani, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Hiyo gari unaipanda inakulalamikia wewe mwizi, ajali hiyo. Hey. Sawa. Haleluya. Yaani gari inakwambia mwizi. Mwizi. Ukianza kuiwasha na kugomea hata kuwaka njiani siku moja, maana Mungu amepiga kelele sana, huyu ni mwizi, mpaka nakukatalia kuwaka. Unasema Yesu nini tena? Anambia ushaiba sana. Gari inaongea. Sikia nakwambia utafunuliwa siku moja kama Balaamu, farasi kaongea. Na wewe siku tu utasikia gari nakwambia umeiba sana. Haleluya. Mwizi, mwizi. Ukikaribu na ukuta wa nyumba hivi, ukuta na kupigia mwizi hapo hapo inakuangukia, unateguka mguu. Nini wewe ni mwizi? Nguo ambao unaivaa nguo kina una amani. Unatembea na juzi nimependeza, mwizi gani ashakavaa kapendeza? Yaani hujiamini ulivyovaa kwa sababu unaitwa mwizi. Hiyo nguo yenyewe inakwambia ni mwizi. Wewe ni mwizi. Unakuwa unatembea au unajiamini. Yaani wewe ni mwizi. Mwizi, hata nguo inakwambia mwizi. Ukienda saluni ndo hata na dawa inakuunguza, mwizi.
Yaani mwizi, mwizi ana kila kitu kinampiga mwizi, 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 anamtesa kila kitu mwizi. Na msusi naye anakufinya vibao unatoka maupele, mwizi. Haleluya. Yaani ikifika too much kwa mwizi nakwambia utajukwaa mahali ambapo yani ujukwaa hata ardhi nakwambia ni mwizi unajukwaa unateguka. Mwizi kila kitu kinaweza kupiga kelele mwizi. Hiyo sifu muulize mwenzio ni mwizi. Kipi ambacho kinaweza kupiga kelele? Yaani una huko tu jamani, mimi nilikuwa nakatakata nyama na shangaa nimejikata kisu damu kweli. Mwizi na kisu kwambia mwizi kata. Tena kwambia kuna vitu vinatokea, kuna ajali zinatokea kwa sababu tu Mungu anakulalamikia ni mwizi. Hiyo ni laana ambayo hautajiprotect, wewe ni mwizi. Yaani wewe unapika chakula tu unaunguaga, yaani wewe unaunguaga kila wakati. Yaani unaunguaga mara vidole. Hadi na gesi nalipuka. Ikuteketeze tu ni mwizi. Mwambie mwizi acha wizi. Pikipiki inagopa kila wakati. Mpaka nameacha wizi, pikipiki kae sawa. Ase. Nauliza swali, nani mwizi hapa mbele za Mungu? Inua mkono. Mnakataa kuinua mkono? Ni amuru hapa kila mwizi aanze kupigwa makofi. Narudia tena, aliye mwizi ainue mkono. Ambaye ni mwizi. Mwanangu simama, wa kwanza huyo. Simama tu. Wewe ambaye ni mwizi kabisa anajua mimi ni mwizi, ainue mkono asimame. Mnakataa kwa jina la Yesu naamuru. Aliye mwizi naomba ainue mkono asimame. Nyinyi wote hapa ni wezi. Naomba, narudia tena, ambaye ni mwizi asimame. Sitaki niombe maombi ya hatari hapa. Wezi wote wapite mbele. Na wewe kama unajifanya sio mwizi unakaa kwenye kiti, hicho kiti kitakuangusha. Maana wewe ni mwizi, hutakiwi kukata kwenye kiti. Aliye mwizi apite mbele. Lazima mwizi asamehewe. Ukijifanya wewe sio mwizi sawa. Kila mwizi apite mbele. Kila mwizi apite mbele. Leo lazima mwambie Mungu mimi ni mwizi, uombe rehema kabla tujaendelea. Kila mwizi apite mbele. Mandiri boshakaba. Inua mikono yako. Yaani wewe ni mwizi mbele za Mungu. Ni kweli na moyo wako na kushuhudia mimi naibaga. Si mwaminifu Mungu kweli mimi ni mwizi. Yesu akaingia kwenye nyumba ya Zakayo. Alipoingia kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo maisha yake yote alikuwa mzulumati, akizulumu, akiiba. Na aliposikia habari ya wokovu, Zakayo alitamani wokovu itokee kwenye maisha yake. Lakini ilikuwa ni sifa ya uzulumati, sifa ya wizi. Zakayo akakimbia mbele hadi kwenye mti wa mkuyu. Akapanda juu ili amuone Yesu. Yesu alipomuona akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo yanipasa niwepo nyumbani mwako. Shuka wepesi. Zakayo akashuka. Aliposhuka Zakayo akamkaribisha Yesu mpaka nyumbani mwake. Zakayo akakaa nyumbani, Yesu akakaa nyumbani mwa Zakayo. Zakayo akamwambia, Bwana, ikiwa nimemdhulumu mtu yeyote, nimenyang'anya mali ya mtu yeyote, nitalipa mara nne. Nitalipa mara nne. Nitalipa mara nne. Yesu alipoona akasema, wokovu unaingia nyumbani mwako.
Ni heri uwe na kesi na mwanadamu usio na kesi na Mungu. Ni heri uwe na kesi na mtu wa kawaida usio na kesi na Mungu wako. Unahitaji rehema zake. Irita kandiribusha kandarama yindiribusha. Ita niko hapa, niguse Bwana, moyo wangu uwazi. Makarita busha. Sikiliza nikwambie jambo la msingi. We want to begin again. Tunahitaji rehema za Mungu ili tuanze upya. Mungu atusaidie tutoke kwenye laana ya kuitwa wezi. Kuna vitu vinapigana na sisi, kuna vitu vinatukataa kwa sababu tuna sifa ya wezi, tunaitwa wezi. Kuna vitu vinatugomea kwa sababu tuna sifa ya kuitwa ni wezi.
Niko hapa
Uzima ambaye Mungu alitupa ndani yetu ndio sababu ya kufanya kazi, ndio sababu ya biashara.
si wazi,
Naomba uinue mikono yako miwili juu, ni ishara kujisalimisha mbele za Mungu wako.
niko hapa, uniguse Bwana,
Jisalimishe mbele za Mungu. Ndio Bwana.
moyo wangu wazi. Niko hapa Bwana,
Unaweza ukaenda mbele za Mungu
niko hapa, uniguse Bwana,
ukamwambia Mungu, naomba unirehemu. Ni kweli sitende haki, ni kweli nakosea.
moyo wangu wazi.
Niruhusu niitwe mwizi na vitu vyote ambavyo umeviumba wewe.
Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana,
Usiruhusu niitwe mwizi kwa vitu vyote ambavyo umevifanya wewe. Omba rehema kwa kumaanisha rakaposha.
moyo wangu wazi.
Omba rehema mbele za Mungu kwa kumaanisha, Mungu nisamehe.
Niko hapa Bwana,
Naomba rehema, ni kweli, ni kweli nimeiba sana.
niko hapa, uniguse Bwana,
Ni kweli nimeiba sana Yesu. Omba tu, sijamaze, omba. Mwambie Baba, ni kweli nimeiba sana.
moyo wangu wazi.
Itakaniriwu.
Niko hapa Bwana,
Mwambie tu Bwana, ni kweli nimeiba sana. Omba rehema, fungua kinywa, omba.
niko hapa, uniguse Bwana,
Oh. Eh.
moyo wangu
Oh.
wazi. Niko hapa Bwana, niko hapa, uniguse Bwana,
Hallelujah. Hey. Nataka niwe mwaminifu Baba.
moyo wangu wazi.
Nisaidie niwe mwaminifu.
Niko hapa Bwana,
Nichezee imani tena Bwana. Omba rapo shapa.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Niko hapa Bwana,
Hey.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Mungu anajua moyo wako. Mungu anajua moyo wako, naiomba kwa moyo kabisa kutamani kuanza na yeye tena.
Niko hapa Bwana,
Anajua moyo wako, omba rehema kwa kumaanisha.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Hey. Oh. Eteka.
Niko hapa Bwana,
Nataka nitengeneze.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Nataka nitengeneze tena. Nataka nitengeneze. Oh.
Niko hapa Bwana,
Hallelujah, hallelujah.
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Oh. Yahweh.
Jioni ya leo niko hapa Bwana.
Niko hapa, uniguse Bwana,
Niko hapa Bwana. Moyo Msamaha kwako kuna msamaha. Bwana niko hapa Bwana. Hey. Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Uniguse Bwana,
Guse tena Bwana. Moyo wangu.
Uwazi.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, nataka niwe mwaminifu. Sema tena, Mungu, katika jina la Yesu, nataka niwe mwaminifu katika zaka. Hakika saidia moyo wangu niwe mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi. Kuanzia leo nimesikia neno lako, umenifundisha, umenielekeza, umeniongoza, nami nimeelewa, nami nimejua. Nataka niwe mwaminifu mbele zako ili niwe na mahusiano mazuri na wewe juu ya kazi yangu, biashara yangu, ndoa yangu, kila nikifanyacho kistawi na kiendelee mbele. Bwana Yesu, niondolee moyo wa choyo. Sema tena, Bwana Yesu, niondolee moyo wa choyo wa kutamani kila kitu kiwe cha kwangu, kila kitu kiwe cha kwangu. Bwana Yesu, nakuomba leo unaponibariki nitambue ya kwamba ni wewe ndiyo sababu ya kunipa nilicho nacho, ili niweze kutoka kwenye laana ya kuitwa mwizi, ili niweze kutoka kwenye laana ya kuitwa mwizi. Sitaki tena kuitwa mwizi kwenye maisha yangu. Sitaki tena kuitwa mwizi kwenye maisha yangu. Yaani wewe, hebu sogea. Sogea. Inua mikono. You know, I have the spirit of teaching. Lakini huyu wewe sio wewe. Una matatizo mengi sana ya ndani ya kiroho ambayo yanatesa maisha yako. Ninapokuangalia hata sura yako sioni kama ni ya kwako. Ni sura ambayo naiona imewekewa msalaba mbele. Msalaba mbele, tena msalaba mbili. Msalaba wa kwanza mkubwa, msalaba wa pili mdogo. Kuna tatizo la kifungo cha makaburi ambacho kipo kwenye maisha yako. Swala la pili, katika watu ambao wanatakiwa wasaidiwe kutamkiwa maneno ya kimungu kwenye maisha yako ni wewe. Maana kuna maneno mengi ya laana ambayo yapo kwenye maisha yako. Kitu ambacho nakiona tena, maisha yako yatafungwa kwa namna ya kusaidika ama kusaidiwa. Na jinsi ambavyo ninavyoona unaenda ya kudidimia, ya kuwa chini mpaka uishiwe kabisa, usiwe na chochote. Kuna aina moja ya maisha yako ulionayo ambayo tunasema hii ambayo unatakiwa uijue. Nataka nikusaidie uijue. Una vitu viwili ambavyo ni hivi. Kuna nyota ya kupokea pesa, yani ya kupata pesa. Ipo nyota naiona ya pesa. Na hii nyota ya pesa, ili uifaulu na uifaidi, ukiifanya shughuli zako mwenyewe hauwezi ukaziinua. Kuinua kazi yako peke yako ya mikono yako iinuke na isimame haiwezi. Yaani watu kama nyinyi, unajua kuna shida, unaweza ukaanza hata kujenga usimalize, unaweza ukaanza vitu fulani fulani visisimame. Yaani unatakiwa uanziwe alafu ukae mahali, kwa sababu labda kama kuuza, yule ambaye anauza vitu, na ukikaa kwenye duka la mtu yoyote kwa ajili ya kuuza ni rahisi upate pesa, lakini ukianza mwenyewe usimame ni rahisi visimame na visonge mbele.
Tunasema wale ambao unajua katika uvivu kuna aina nne ya uvivu. Kuna uvivu wa moyo, kuna uvivu wa kuwaza, wa kufikiri. Kuna watu wale na uvivu ya kufikiri, uvivu wa kufikiri. Unaitwa nani rafiki yangu?
Tito Joseph.
Nani?
Tito Joseph.
B?
Tito Joseph. Tito.
Tito. Tito. Tito, kuna uvivu, tunaita uvivu ili kupambanua mambo kwa kufikiria vitu vikubwa. Huyu anahitaji asaidike. Yaani uvivu hii itakupa shida hata kimahusiano. Unajua unapokata na mwanamke ukakaa ukaongea naye, mwanamke unapokuwa unaongea na mwanamke mwenye akili huwa anaangalia namna ambavyo, sitaki ni dipi sana. Nahisi kudipi sana juu ya huyo mtu. Unamhitaji Mungu, anataka ukae mtumikie Mungu. Kaa na Mungu, mtumikie Mungu.
Ndio mtumishi.
Bila hivyo Kimaro, niliona kama wewe ndio ulikuja naye. Godfrey, niliona kama wewe ndio umekuja naye. Huyu, hebu niangalie, unahitaji huyu kama ni ndugu yako, rafiki yako umemleta, anahitaji asaidiwe na Mungu sana. Anahitaji akae kwenye uwepo wa Mungu. Anahitaji maarifa na akili ya kimungu iwe juu yake. Maana kuna uvivu wa kutafakari, uvivu wa kufikiria ambaye itamsumbua sana. Na mtu mwenye uvivu wa kufikiria huwa na vitu vitatu. Namba moja, huwa anabeba manunguniko sana moyoni. Namba mbili, anabeba lawama, kulaumu watu. Namba tatu, anajisitikiaga yeye mwenyewe, anajisikitikia yeye mwenyewe. Lakini iko neema ya pesa hapa. Kuna ile nyota ya pesa. Tunasema katika watu ambao wanatakiwa waajiriwe dukani ama mahali popote, huyu ana sehemu yake, anastahili hivyo. Lakini usimpe kitu yake akianza, hapana, hata kiinua. Unanisikiliza vizuri? Unanielewa?
Nakuelewa.
Vitu vingi ambavyo utapambana kuvianza havitasimama. Havitasimama, vitaishia njiani, vitabroke. Ni heri uanziwe na mtu alafu ukae ili ulete mafanikio ya pesa. Lakini wewe mwenyewe no.
Ndio mtumishi.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Nachokiongea nakosea, napatia.
Ni sahihi kwa sababu kuna mambo nilianzisha yakaenda lakini yakakwama pia.
Upo kwenye vita. Na vita ulivyo navyo wewe sio vita vya kurogwa. Yaani Tunasema this is a problem. So huyu jamaa kuna kitu fulani kinajificha ndani. Bali nikielewe, Mungu anifunulie. Yaani wewe you need deliverance. Unahitaji kuja kanisani, wakati ulale kanisani, uombewe, ufundishwe, utulie ili angalau neema yako irudi, nyota yako irudi, mafanikio yako yarudi. Bila hivyo utakuwa takataka. Samani itaondoka, utathaminiwa. Wewe una mke? Eh?
Hapana mtumishi.
Au ni ngumu kupata mke. Mbona inua mkono jo?
Iwe baba.
Amen.
Huyu ni mtoto naona anafumba fumba, sio naona aibu ya nini? Ni vizuri aseme apone. Hiyo misalaba miwili wazazi wake walishalala.
Washakufa.
Sasa tumekuwa naye akapotea. Huyu alishamiliki gari, alishakuwa na kampuni ya kukopesha. Mnavyomuona hapa. Ameenda migodini akapoteza kila kitu, ndio amerudi tena. Kwa unachokiona mtumishi msaidie.
Mkuu.
Saidie mtu wa Mungu.
Huyu kusaidiwa yuko kwenye vita ambavyo vinamzidi nguvu. Unanielewa vizuri? Upo kwenye hali, uko kwenye mapambano ambayo yanakuzidi nguvu.
Ndio mtumishi.
Na neema ya Mungu imetoweka kwako ili kukusaidia.
Naam mtumishi.
Mzee, ushamiliki hadi magari yakaondoka. Kosa sana. Na mamigodi migodini. Kwa hiyo una migodi ya dhahabu. Huko kote unasumbua akili yako tu. Utaenda kwa waganga, utafanya maboko kote, yani una riski tu, wala kuna kitu. Neema ya pesa kweli ipo, nimeiona, lakini yani vile unavyovipokea visimame, uviimarishe visimame, ndo hamna.
Ndio mtumishi.
Nataka nikusaidie, muda wangu umeniacha, ndio maana Mungu amekuleta kwenye madhabahu hii. Piga Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kuna watu ambao, naomba nisikilizeni, kuna watu ambao wasipoelewa umuhimu wa kuwepo kwenye madhabahu hii, kuja hapa utapishana na baraka yako.
Ongeza tena makofi.
Yaani usipoelewa ya kwamba Mungu yupo hapa, Mungu ana macho mawili yanaonekana hapa, Mungu ana, usipoelewa haya, ndio maana utashinda hata kujiconnect na zaka, utashinda kujiconnect na, ni kama mfano mama njoo, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Hivi mnakumbuka wangapi walikuwa Jumanne? Sijui nifanyeje hapa. Kaeni kwanza kidogo, kaeni. Mshaomba, mmeomba rehema vizuri. Bado tutaanza na kaeni kwanza. Wewe simama hapa hapa. Hebu mkakae kwanza, mkakae kwanza, mkae kwanza. Unajua kuna kitu nataka nikifanye kidogo. Rakapo shapa. Nimenyeshewa na mvua ya
Mvua ya baraka.
Niambia
Ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Yes.
Ameniambia
Hey!
mambo ya maisha yangu, Yesu nimenyeshewa. Haleluya. Na mvua ya baraka. Bwana ameniambia, hey, ameniambia Bwana Yesu mambo ya maisha yangu, haleluya, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Bwana ameniambia, ameniambia, haleluya, mambo ya maisha yangu nimenyeshewa.
Pige Yesu makofi. Hebu nigeukie uniangalie. Changamka, changamka. Vipi, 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 vipi? Vipi mzee, mbona unalia? Nini shida? What's wrong?